Mpaka saa hizi unaendelea na kazi bana? Mbona muda wa kazi umeisha mume wangu? Twende nyumbani bana. Yaani umeniacha mpweke tu, kisa hii kazi yako. Leo nimeamua kukufata. Kazi gani hiyo mume wangu mpaka usiku huu? Twende bana nyumbani. Mi nimechoka kukaa mwenyewe sasa. Baby, twende nyumbani.
Jamani mke wangu, yaani mpaka kazini unanifata? We mwanamke, mahaba gani hayo sasa? Wewe si nimekuambia kuwa nitarudi? Au unajua kwamba nipo kukusaliti? Mimi nipo kazini mke wangu, ujaribu kuwa mwelewa. Usiku huu natembea huko barabarani, umekuja kunifata mimi. Hauoni kama ni hatari? Je, wakikuzuru utanitia balaa we mwanamke.
Ndiyo baby, kwamba ni hatari kutembea usiku, lakini nyumbani hapakaliki. Mambo ya kuniacha peke yangu muda wote, unadhani mi napenda? Twende nyumbani, hiyo kazi utamalizia kesho. Kazi gani hiyo? Hadi usiku wa manane unaifanya tu. We baby wewe, twende bana nyumbani, mwenzio nimekumisi, unaniacha peke yangu tu. Yaani leo siondoki humu mpaka tuondoke wote, mguu wangu mguu wako, mpaka nyumbani. Hiyo kazi utamalizia kesho.
Ila mke wangu wewe, na wewe unachekesha sasa. Yaani nyumbani kwa nini pasikalike? Umeshindwa kuvumilia tu, bado masaa machache mimi nirudi, unaamua kufunga safari ya kuja kunifuata huko. Mahaba gani hayo mke wangu? Umezidisha sasa wivu jamani. Au umesahau kwamba mimi ni wako tu? Mimi nilishawapa kiapo kwamba siwezi kukusaliti. Mbwembwe za nini mke wangu? Naona unapapalika tu. Du!
Jamani mme wangu, sio kwamba mimi napapalika. Tambua, yani muda wote wewe upo kazini tu, unaniaga asubuhi na mapema kwamba unaenda kazini, lakini haurudi kabisa nyumbani mpaka sasa hivi usiku wa manane, wewe bado unaendelea na kazi. Tazama, wafanyakazi wote wamesharudi nyumbani, wameenda kupumzika na familia zao. Wewe tu umebaki peke yako hapa ofisini. Unadhani mimi sipati wasiwasi? Napata wasiwasi mme wangu. Unatakiwa kurudi nyumbani ukishamaliza tu kazi.
Naelewa mke wangu kuwa natakiwa kurudi nyumbani Kwa wakati kwa ajili ya kupumzika na familia yangu, lakini majukumu yakizidi, mke wangu, natakiwa kufanya kazi hata muda wa ziada ili niweze kumaliza mapema. Mimi nipo tu mke wangu, ni wasiwasi wako tu. Au umesahau kwamba mimi ndio bosi hapa? Mimi natakiwa kuwa mfano wa kuigwa mke wangu. Sasa mimi nikiwa mvivu, unadhani nani atatekeleza majukumu kwa haraka kama sio mimi? Eti mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini malizia basi kazi haraka haraka mume wangu, ili twende nyumbani tukapumzike bana. Yaani ni usiku sasa hivi, hata unapofanya kazi unatakiwa kuwa na muda wa kupumzika mume wangu. Kufanya kazi muda wote unaweza hata ukakosea. Akili huwa inachoka mume wangu, wewe sio kompyuta jamani. Sio kwa kupenda kazi huko jamani mume wangu. Malizia tuondoke. Mimi nakusubiri.
Jamani mke wangu, tunaondoka. Lazima nifanye kazi kwa bidii. Unajua hii kazi nimeipambania sana mpaka kuipata. Au umesahau kipindi kile mimi nasota mtaani mke wangu? Ni lazima nipambanie hii kazi, kwa sababu kila nikikumbuka nilivyohangaika huko mtaani sitamani hata kulala. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa bidii muda wote. Natakiwa kuwajibika. Maisha ya mtaani yalinipiga mno, nilichakaa. Kwa hiyo hii kazi lazima niifanye vyema.
Hata kama mume wangu, yaani ndio ufanye kazi mpaka usiku wa manane? Ah bana we, malizia tu hapo tuondoke. Haya mambo ya kusema sijui ulipigika mtaani, najua ndio ulipigika, lakini unatakiwa kupata muda wa kupumzika. Sasa wewe unapumzika saa ngapi na familia yako? Hata lunch huwa haurudi, au una mchepuko unakwenda kula chakula cha mchana? Nakuuliza, huwa una mchepuko? Twende nyumbani bana.
Du, ila we mwanamke wewe ushaanza sasa. Kwa hiyo mimi nina mchepuko nimeutoa wapi sasa? Yaani nimekwambia mimi niko na wewe tu, alafu unaniambia mambo ya michepuko. Hayo mambo huwa sitaki kuyasikia mimi. Niliamua kuchagua mwanamke mmoja atakayetuliza akili yangu na si vinginevyo. Hayo ni mawazo yako tu. Sitaki kabisa kusikia hizo habari za michepuko mara nini. Ningekuwa napenda mademu, usingenikuta hapa ofisini, ungekuta nipo kupalangana huko kutafuta.
Yaishe basi mume wangu, samahani, Nilikuwa nakutania tu. Sijamaanisha kwamba kweli una madem bana. Hauna michepuko mme wangu. Mimi tu ndio mchepuko wako, pia ndio mke wako. Au umesahau utani wangu? Mimi nakutania tu. Sasa nisipokutania wewe, nitamtania nani jamani mme wangu? Lazima nikutanie wewe baby. Malizia basi kazi. Mbona umetulia tu? Taipu haraka haraka.
Umezidi sasa mke wangu, yaani unanitania mpaka ofisini. Ila we mama wewe, hii ni hatari. Mimi naona uwahi nyumbani kwanza ukapumzike. Mimi nitakukuta huko huko, tutakuja kupumzika pamoja nikisharudi. Usije ukanidondokea hapa, maana umesimama masaa yote na sasa hivi ni usiku. Mke wangu, unatakiwa kujipumzisha bwana. Kapumzike bwana, mke wangu. Ngoja nifanye mpango wa usafiri ukupeleke nyumbani, mimi nitafata.
Aka, mimi sirudi. Nimeshakwambia mguu wangu mguu wako. Siwezi kwenda peke yangu nyumbani. Hata usijichanganye na usijisumbue kutafuta usafiri wa kunirudisha mimi nyumbani. Mimi siwezi kwenda peke yangu, lazima niondoke na wewe. Tuondoke. Naendaje peke yangu wakati nyumbani kuna tisha? Siwezi kwenda mimi peke yangu, tunaenda na wewe. Mpigie huyo wa usafiri atupeleke wote, la sivyo mimi siondoki.
Sawa mama yangu, tutaondoka. Subiri nimalizie hapa, nikishamaliza tu nampigia bodaboda atupeleke nyumbani, maana usiku umeenda sana. Unanielewa? Tulia kwanza sasa, usiwe unapiga makelele humo ofisini. Suni tu hapa tunaondoka. Unanielewa mke wangu? Unanielewa?
Sawa mme wangu, nakusubiri. Yaani nimekumisi, nataka twende wote nyumbani. We mwenyewe umenizoeza, kwa hiyo mambo ya kuniacha peke yangu hauoni kama unanitafutia balaa baby? Au unataka mimi niwe na wanaume wengine usiku huu? Nimekumisi mme wangu. Malizia sasa tuondoke. Kidume changu, handsome wangu, mpambanaji wangu. Fanya haraka basi mme wangu, ili tuondoke.
Ila we mwanamke wewe utaniua sasa.
Kwani hauoni kama mmeo nimechoka jamani? Alafu sasa hivi usiku sana, muda umeenda. Yani wanawake basi tu. Yani wewe hata unionee huruma au unataka nife ghafla? Eti mke wangu, naona kama hauna huruma na mimi. Yani wewe Kwa kweli leo nimeyatimba.
Jamani baby, sasa mimi nikikumisi nifanye nini? Nimemisi kisi yako. Twende bana nyumbani. Kazi utamalizia tu kesho mme wangu. Eti baba watoto. Twende bana. Naona unaniangalia tu kwa jicho lako la pembeni. Yaani leo sitoi mguu wangu humu mpaka tuondoke. Baby, nikuimbie wimbo. Kuna kawimbo kazuri nimekasikia. Nikuimbie baby.
Aya mama, tuondoke tu, maana ukianza kuimba nyimbo tena ofisini kwa watu itakuwa balaa zaidi, wasije wakasema ofisi imevamiwa na mazombi. Tuondoke tu mpenzi, tuondoke. Najua hauwezi kutulia sasa mpaka mapepo yako yatakapotulia humu ndani kwako.